Nasema kwamba mtoto wa Penina ni dada ya huyu, yaani kwa mfano huyu Tamara ni dada ya huyu.
Tamara ni dada Evans.
Tamara ni dada ya huyu, lakini mama ni tofauti. Ndio huyu mzee ni mamake mzazi Tamara.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya. Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test. Kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
My people, mazee ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure ume like, share na msubscribe mazee, na tutashukuru sana. So mnakumbuka last time tulikuwa na kina Sandra, tulikuwa na ule jamaa fulani hapo sijui anaitwa Sam. Pia baadaye mkaona tukaita Tamara, Baba Evans na Penina pale mazee. Mambo ilichemka, kuna vitu fishy fishy tulipata kwa simu ya mzae, though hakukuwa na any evidence but zilikuwa chat zingine fishy fishy sana. So Evans na mama yake wakani direct, wakaniambia nitafute daktari, na mimi nimeita daktari hapa, amekuja. Nataka tusikie 1 2 1 2 venye daktari atatuambia, sababu unajua kina Evans pia kuna maswali mingi sana wangependa kuuliza daktari. So acha tutasikia wenye daktari atasema, and then from hapo tutajua itakuwaje. Ukoaje daktari?
Mzuri sana.
Maisha nakupelekaje?
Maisha iko mbaya na nimefurahi mmenipigia tena. Na niliongea na Evans kidogo, hakunieleza, aliniambia ni nje tu, nikaongea na wewe pia ukaniambia ni nje. Na kwanza ni kuwasalimu, kujua vile mnaendelea tangu hapo tuachane. Natumai mko wazima.
Tuko wazima, tuko salama. Ukoaje mama Evans?
Mimi niko salama, nashukuru Mungu kuonana tena.
Na daktari.
Na najua daktari, nikiona daktari najuanga mambo yangu iko sawa.
Hiyo ni kweli. Ukoaje Mr. Evans? Eh?
Niko fiti sana. Nashukuru.
Mambo iko fresh, eh?
Mambo iko fiti. Nashukuru sana daktari ameitikia wito. Ameweza kufika mahali hapa, nimesikia poa sana. Yeah.
Kwaje Baba Evans?
Mimi niko poa. Nashukuru Mungu kwa kufika hapa. Yeah.
Ukoaje Tamara?
Niko poa. Labda nyinyi sijui mko aje.
Sisi tuko salama. Kwaje Penina?
Niko mzima kabisa, nashukuru, hata nimefurahi kuwaona.
So mzae, nakumbuka last time before tumalizie ulikuwa umesema Tamara na Evans warudiane. Sijui kama bado uko na hiyo stand, bado unaona warudiane, warudi mapenzi kwa venye kitambo ilikuwa.
Mimi vile nilikuwa nimeamua kama mzee wa boma, msimamo wangu ilikuwa bado ni hivyo tu.
Hadi saa hiyo ndio final decision.
Hiyo ndio final decision.
Msimamo hujabadilika.
Badilika. Yeah.
Sawa sawa mazee. Tunaheshimu msimamo wako, wewe ndio baba wa boma, wewe hivyo ndio umeamua, wengine watakubaliana nao, wengine watakataa, lakini maisha lazima iendelee. So Evans na Madhe, mlikuwa mmeniambia niite daktari, kuna vitu fulani fulani mlikuwa mnataka kuambia daktari, especially we Evans na pia we mama. So unajua mimi sitaki niongee mingi sababu nyinyi ndio mli direct nikaita daktari na daktari amefika hapa. Nini hiyo mngependa kuambia daktari na mngependa daktari awasaidie kivipi siku ya leo mama?
Mama, itabidi vitu umenielezee. Sababu mimi ndo naumwa zaidi. Ni sawa tu unaumwa pia wewe kama mzazi, lakini mimi naumwa zaidi. Daktari, nimekutafuta hapa. Na nimeshukuru sana sababu umefika. Mimi naumia sana. Siko sawa kabisa moyoni daktari. Wakati ulinisaidia nikapata funguo zangu, nilishukuru sana nikasema kweli wewe ni mtu wa maana. Nilipata funguo zangu, nikaenda kufungua dokumenti zangu pale hivyo nikaangalia. Kusema kweli daktari, dokumenti zangu nilipata haziko. Nilitafuta nikatafuta nikatafuta nikakosa kabisa daktari. Sasa mimi naomba unisaidie. Nataka kujua mahali dokumenti zangu ziko daktari. Funguo niko nayo lakini dokumenti zangu hazipo kabisa daktari. Lingine, mzee amekuwa disaster kwa boma daktari. Mzee ana behave funny, funny. Anaongea vitu ambavyo sielewi. Huyu mzee nimemjua kwa muda. Siwezi tarajia vitu anaweza ongea bwana daktari. Ananiambia nirudiane na yule mwanamke ambaye tulitengana na yeye wakati kwa tabia zile zake. Wakati ambaye nilijua mwanamke baadaye mama yake ndio mwenye anaishi na mzee wangu. Mzee ananiambia nirudiane na mwanamke tuishi naye kama mke wangu. Na yeye aishi na mama huyo mwanamke kama mke wake daktari. Mimi nashangaa. Nashangaa daktari, naomba usaidizi wako, naomba unisaidie daktari.
Nitafanya venye nafanyanga, mali yangu yote nitasimama nayo. Chenye utahitaji mimi nitakupa daktari. Chenye nataka tu boma yangu isimame. Dokumenti zangu zipatikane, mzee wangu ijulikane ni nini ana behave crazy. Ni hiyo tu daktari.
Aya, asante. Sasa Evans, umeongea mambo mengi.
Yes.
Hata sijui nianze wapi. Umeniambia mzee, na sidhani kama mzee tumepatana tukaongea vizuri. Habari mzee?
Niko salama daktari.
Utanipea mkono.
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hata mimi niko salama.
Yeah.
Mimi naitwa Daktari na Evans ameniita hapa, na ningependa pia nikusaidie na pia nisaidie kijana yako, sawa sawa.
Yes.
Evans amesema umebadilika, na vile Oscario nimeshika mkono ya mzee hapo, nimeona vitu kadhaa.
Yes.
Sawa sawa, Oscario na Evans.
Yes.
Ndio.
Yes daktari.
Nimeona vitu kadhaa na sijui nitaanzia wapi, ila hizi kubadilika siwezi sema ni kubadilika, ni tabia yake.
Ni tabia mzee?
Ni tabia yake. Ni vile nyinyi ndio aliwadanganya, lakini kiangalia maisha yake, hiyo ni tabia yake. Sawa sawa.
Yes.
Si ati amebadilika, huyo ni yeye. Sawa sawa.
Yes.
Nitawaeleza mengi hapa, lakini nataka mjue yote kenye inafanyika kwa hii familia, mzee na ule mama, sijui kama nakumbuka jina yake, nikumbushe Oscario.
Penina.
Penina.
Yes.
Penina.
Ule mama Tamara.
Yes, Mama Tamara. Mama Tamara wanajua. Sawa sawa.
Yes.
Umeniambia mzee amebadilika. Nataka unieleze kwanza tabia yake iko aje, kwa sababu ninaiona. Sawa sawa.
Yes.
Siwezi jua amebadilika kwa mabaya ama mazuri, lakini mimi yenye nimeona vile nimeshika mkono yake, nimeona hiyo ni tabia yake, na sitasema ni mbaya ama mzuri.
Yes.
Nitangoja uniambie ndio niangalie, nikwambie uko sawa ama uko sawa na nini inaendelea na ni nini inafanyika. Yes.
Okay. So daktari, mzee amekuwa tu anaongea mambo ambayo hayaeleweki. Mzee amekuwa tu anapatia rules fulani ambazo hata si kawaida, yani binadamu kawaida hizi patia mtoto kama ni wake. Mzee amekuwa ambaye huyu ambaye alikuwa mke wangu ambaye tuliachana naye, yani mpaka wanaandikiana ma message fani fani, wanapigiana simu. Ukiulizwa anasema ati yeye anaongea na daughter in law, hakuna shida yoyote daktari, lakini pale mwanzo haikuwa hivyo. Yani wamekuwa very close sana hata kuliko venye mimi niko close na mimi ndio mtoto wake.
Haya, wajia hapo.
Yes.
Oscario, kuna jambo ninataka nikuambie. Nataka kuuliza mzee. Sawa sawa. Nataka kuuliza mzee, isipokuwa Evans, ninaona mahali yako na mtoto msichana. Nataka niambie msichana mtoto wake ako wapi? Sawa sawa. Ama kaa hana pia tuambie, lakini kwa sababu ya muda pia sitamwacha ajibu hiyo swali. Nitajijibia hiyo swali. Sawa sawa.
Yes.
Na mama na Evans.
Yes, daktari.
Huyo mzee ako na mtoto.
Ako na mtoto ndio daktari. Si Evans pia ni mtoto wake.
Mimi si mtoto wake.
Mtoto wa nani?
Ako na mtoto ndanda ya huyu.
Wale wangu ama wengine?
Mama. Siwezi kuja hapa nikutajie mtoto wako. Nasema huyu kijana ako na mtoto, yaani huyu mama ako na mtoto na ni ndanda ya huyu.
Mwenye kina Evans hawamjui.
Tofauti na wale wenye tofauti na wale wengine.
Anamjua Evans.
Ai daktari, mimi sijui.
Lakini hajui ni dada yake.
Evans anajua huyo msichana lakini hajui huyo msichana ni dada yake.
Haya, turudi nyuma kidogo Oscario. Sawa sawa. Naona nikiwapoteza.
Nasema mzee ako na mtoto. Wewe mzee si alikuwa na bibi? Na ni wewe na kuna bibi mwingine. Huyo bibi mwingine basi ni nani?
Penina.
Penina.
Aya. Na nimejirudia na nataka Oscar hapo wewe sijui kama utafikiria vile mimi nafikiria. Mzee ako na bibi. Na bibi ako na mtoto ambaye ni sister ya huyu. Amunielewe.
Dokta, mimi sijakuelewa mpaka hapo. Naona unazidi, naona ndio unanipoteza zaidi.
Yaani kwa ufupi kile ninasema
Penina.
Oscario, naona nawachanganisha.
Ndio, tuambie tu direct.
Ama niseme mara moja. Nasema kwamba mtoto wa Penina ni dada ya huyu. Yaani kwa mfano huyu Tamara ni dada ya huyu.
Ai.
Tamara ni dada Evans.
Tamara ni dada ya huyu, lakini mama ni tofauti. Yes.
Yaani dokta unamaanisha Penina mama ya Tamara. Tamara ni dada yangu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mzee
Kwa hivyo huyu baba yangu ndio baba ya nani pia?
baba ya Tamara.
Ndio, huyu mzee ni mamake mzazi Tamara.
Ai.
Hata unaona Tamara mwenyewe ameshangaa daktari.
Hakuwa anajua hiyo.
Mimi ni sister wa Evans. Mimi ni sister wa Evans. Hey.
Hapa, daktari.
Daktari, ni ukweli.
Ai. Ai. Yaani mzee ulikuwa unajua
Ni kweli.
Ai.
kabisa huyu ni mtoto wako na bado unaniambia nimuoe, tuishi na yeye. Nioe dada yangu mimi niishi na yeye kama mke wangu. Ai mzee.
We.
Mzee, kama kuna kitu umenikosea kwa hii maisha ni hii ambayo nasikia leo mzee.
Daktari, before tuanze
Ai.
Anajua ni wake.
hiyo ndio nataka before tuanze kumlaumu mzee. Anajua alikuwa anajua Tamara ni mtoto wake.
Wacha niwape stori kidogo. Mambo ilifanyika, mama akazaa mtoto, mtoto akakua na mtoto akawa msichana.
Mzee alikuwa anajua mtoto ni wake.
Kwa ile process mzee na mama wakakaa chini wakakubaliana, huyu mtu kijana yetu ako na pesa hapa kando, na wewe uko na mtoto ambaye ni wangu, na yeye mimi sijui wanafikiria na akili gani, kwa sababu Oscario huwezi oa dada yako.
Hauwezi, kama unajua huwezi, unless wewe akili yako si mzuri.
Na wewe mzazi ukiwa na maadili mzuri hauwezi weka mtoto wako olewe na mtoto wako mwingine. Wala hiyo ndio mambo inanishangaza sasa hivi. Sasa huyu mzee aliambia mama sukumia msichana nini kijana.
Kwa hivyo mzee alikuwa anajua mtoto ni wake.
Ya mzee anajua mtoto ni wake.
Ai.
Oscar, hebu ngoja. Yaani nimekuwa tu tunashare vitu mingi, bed, nini, kila kitu na Evans na ni brother yangu.
Juu mnashare baba mmoja.
Nimeshangaa sana.
Na pia alisema huyu nani Tamara warudiana na Evans.
Huyo mzee ndo nakuambia, huyo mzee ni hatari.
Ai. Yaani mzee ndio maana unasisitiza kabisa nirudiane na huyu mtu.
Huyo mzee ni hatari.
Yaani mzee mimi nashare na wewe, nashare na wewe. Mzee. Ah.
Mzee hataki kujua. Mzee akili yake imejaa mali. Sawa sawa. Yeye anaangalia vile atajisaidia. Haoni kama hiyo ni ubaya. Sawa sawa. Nikiendelea kuna jambo lilikuwa linaendelea. Huyo Tamara amechutuka hapo. Lakini kuna uhusiano hata kuna kitu umeniguzia kwamba mzee alikuwa anaongea na Tamara. Kuna uhusiano ulikuwa umeanza kukunja. Sawa sawa. Hii mapicha mtu akiwa uchi anatumiwa. Tamara anatumia mzee. Hii na mzee alijua, lakini hakumwambia mtoto mimi ni babako, hufai kunitumia hii picha. Sawa sawa. Sasa mzee na Tamara wote wana nini? Wana makosa.
Lakini Tamara ameshtuka lakini hajashangaa. Ameshtuka lakini hajashangaa. Na unatua yako nomo.
Kwa hivyo wote wanajua hiyo mambo yote.
Sasa unanisikiza Oscario?
Ndio.
Ni mbaya.
Hii mboma nimefanya mambo mengi, sijaona mboma kama hii.
Na daktari, tunaweza ongelesha mzee tumuulize kwa nini, labda ana sababu zake.
Okay, sababu zake ziko, lakini hakuna maadili kama unaweza muongelesha tu, lakini maadili kama hayo hakuna na haitawahi kuwa na utaipata mahali. Sawa sawa.
Yaani ni wewe dada yangu kabisa mzee, na unajua kabisa ni dada yangu. Unaniambia ni muoe kabisa. Mzee, kwani nilikufanyia nini? Kwa nini ulinileta duniani kuja kuniaibisha hivi, unifanyia aibu yote hii? Kwa nini mzee? Kwa nini ukanifanyia hivyo? Hata kwa mila na desturi pia ni mbaya. Dada yangu mzazi, dada yangu kabisa anaishi na mzazi mmoja.
Evans, nataka tuache mzee aongee.
Nakusikiza.
Kwa sababu makosa yote yeye ndo alifanya, si ndio Oscario?
Ndio.
Mzee aongee ndio tujue nini kinaendelea. Sawa sawa. Njoo tuwezi kaa hapa tunasema oh eh eh, na mzee ako na sababu zake. Sawa sawa.
Father, hizi vitu daktari anasema, kitu ya kwanza ni ukweli ama ni uongo?
Oscario, yenye anasema ni ukweli, ni kwa sababu unajua ukiwa na mahusiano nje, ukipata mtoto nje huwezi ukajua ni wako, kitu ya kwanza. So vile nilikuwa na mama ya Evans, nilikuwa na mahusiano na mama ya Tamara. So katikati ya hapo mvurugano ilianza vile nilikuwa nimeelezea hapa mwanzoni.
Kweli.
So kwa akili yangu nilikuwa nafikiri si mtoto wangu, lakini kwa vile mambo daktari ameanza kusema ndio nimekuja kujua ni mtoto wangu.
So daktari anadanganya?
Daktari hawezi akadanganya, sababu najua vile amesema ameshaona, na mimi siwezi kana kwa hayo sababu makosa ishaniangukia mimi. Kwa kulingana kwangu hata vile nimeona Tamara ni sister ya Evans.
Ndio daktari.
Huyo mzee anakuchanganisha. Mzee, ulijua kutoka kitambo mama alikuwa na mtoto msichana. Mzee ukasema, ama unataka nikwambie vile uliambia mama? Uliambia mama huyu ndio kijana kwa hii mboma na ukoo wetu ambaye ako na mali. Na mimi kama mzee wa hii familia siwezi ruhusu mtu msichana mwingine kutoka nje anje achukue mtoto wangu ampeleke ale mali yake, hata chochote kikifanyika ama mtoto afariki, mali iende kwa bibi yake. Oscar, umenisikia mjanisikia?
Kusikia.
Mzee akachukua hiyo ushukani na mama wakaapa ile mali yote kijana ako nayo itabaki kwa mboma. Sawa sawa. Wakachukua huyu sister yake, walijua vizuri ni sister yake na ni dada yake. Sawa sawa. Walijua vizuri na wakampa kijana.
Na Penina pia alikuwa anajua
vizuri sana.
Penina.
Wote wawili walikuwa wanajua.
Penina. Ongea. Ongea.
Nilikuwa najua. Nilikuwa najua lakini sasa
unafunga macho hapo ukifikiria nini?
Anajaribu kufikiria tu mambo mingi, lakini nilikuwa najua, hata mzee alikuwa anajua.
Na mlificha msichana?
Hatukutaka ajue.
Betha, mimi nataka kujua mbona sikuambiwa.
Bado ikae pia umeshtuka hivyo sana.
Okay, like nimeshtuka, sisi sijashtuka, nimeshtuka totally juu niko na maswali mengi. Mbona sikuambiwa? Then kunanga kitu mbaya, mbona tunashare vitu mob na Evans na ni brother yangu, like unaona hivyo venye iko? Yeah, then wangeniambia like mbona niolewe na brother yangu? Mbona mzai ni sisi bro wangu aniowe, why? Hiyo kitu na make sense.
Na nikuulize Tamara, si sasa umejua Evans ni bro wako. Bado unataka mrudiane?
Acha nikwambie Oscar, aya. Mimba nimetoa za Evans. Vitu mingi zimefanyika. Ya Evans. Sasa mimi niko confused, nimwache ama tufanye nini? Juu in fact tushafanya vitu mingi, mimba yake nishatoa.
So kumwacha itakuwa ngumu bado.
Juu ni mtu tumepandana na yeye na tumekaa naye sana.
Sasa nini tutafanya nini?
Oscar.
Sasa wewe unasema nini wewe? Yaani hata baada ya kujua vitu zote bado unasema ati mimi bado tuko na wewe.
Sasa nini tutafanya sasa? Kwani na sasa si umeshanipea mimba? Mimi sikuwa najua.
Kwani nyinyi mko na wazimu?
Sasa tutafanya?
Kichwa ni kichwa inafanya kazi wewe.
Inafanya sasa tutafanya nini sasa?
Sasa Oscar, wacha sasa
Oscario.
Hey.
Babangu mko na yeye.
nikwambie.
Ah, unaniambia nini wewe?
Oscar, unajua sasa ndio sababu ndio uliona hata ndio mimi sikutaka sana huyu abebe mimba ya huyu, juu nilikuwa najua tu baadaye watakuja kuishi pamoja, juu nilijua si bibi yake.
Na si umekubali aole.
So kidogo madhe, kidogo madhe. So reason Penina ulikuwa una encourage nani? Ulikuwa una encourage Tamara atoe mimba za Evans. Ni juu ulijua hao wawili wako related. Ulijua huyu na huyu ni step sister na step brother.
Nilikuwa najua, lakini nilikuwa hata mzee alikuwa anajua tu, lakini tulikuwa tujaweka maelewano vizuri. Sasa ndio nilikuwa nataka tukaribiane vizuri, tuelewane, ndio sasa maybe
Ndio sasa akuwe maybe labda hiyo mimba ikuwe na abebange.
labda kama ingewezekana, lakini sasa sijui venye itakuwa, mzee ndiye ataamua hiyo story.
So last time ukisema unapeleka Tamara usiku kutoa mimba, ulikuwa tu unajua everything, lakini hukuwa umetuambia hiyo time.
Nilikuwa najua tu, lakini sasa unajua huyu mtoto venye si mimi nilimlea, nilikuwa nataka akuje kwa boma, ndio sasa venye naendelea kukaa na mzee nimuongeleshe polepole ndio tuweze kurudiana kifamilia.
Alafu Oscar, unajua kama si kwa madhe mimi singetoa mimba. Juu si nikwambia madheni alikuwa na insist to ball. Mimi sikuwa na hata sisi unajua reason ya kwenda kutoleshwa mimba ilikuwa gani. Yeah, in fact ingekuwa mother of five. Maybe tunatafuta mwingine wa sita. So like niko confused like yo. I'm confused.
Oscario, kama mimi ni mzae wa hii boma, vile mama amesema, yeye alisema ako na msichana Evans anazaoa.
Ndio mzae.
Na mimi nikasema ni jambo mzuri juu ujue ukiwa kwa boma unaona penye mama ameona msichana ni mzuri anaweza endelea na hiyo boma, kama mzae huwezi ukakataa, hata kama ni Oscar huwezi ukakataa. So mimi nilikubaliana na maoni ya mama ya kwamba Tamara waone na Evans, ndio ile seclusion ya mali isiende mbali.
So ulikuwa unajua ni ma step brother na step sister.
Unajua nilikuwa nimejua, lakini sasa ni vile nimesema sikutaka mahari iende nje, ibaki tu kwa boma.
Wewe mzee unajisikiza? Unajisikiza venye unasema wewe? Daktari tuambie kama huyu amerogwa. Kosa maneno ya kusema.
Yaani mzee unasema mimi niishi.
Ai.
Yaani tena after hiyo baada ya yote ushajua mtoto ni wako, mnatumiana mapicha akiwa uchi. Mzee uko sawa kweli? Mzee wewe umenikosea. Yaani mimi nasikia umenikosea. Mzee nakupea heshima kwa muda, lakini heshima yangu sasa imeshuka kwako.
Daktari, hapa sasa inakuaje sasa daktari?
Imeshuka.
Unajua mimi siwezi ongea, nimeachilia na hata Mungu mwenyewe
Anajua.
anajua ukweli kwamba Evans alilala na dada yake
Ilala.
Na mzee wanapendana.
na mzee pia kuna uhusiano ilikuwa inaendelea nayo mtoto, sawa sawa. Na sitaki kuongea mengi kuhusu hiyo jambo, na imeniuma, imeniuma, sawa sawa, imeniuma na nitaiwachia hapo kwa sababu pia roho yangu imejaa, sawa sawa, Oscario.
Ndio daktari.
Na ningependa kama unaonelea, sawa sawa, kuna huyu jamaa alikuwa na bibi, unaweza nikumbusha jina ya bibi tafadhali?
Sandra.
Sandila, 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 huyu ni alikuwa yuko nje, sawa sawa. Si wacha nimchunguze kidogo, alafu nadhani niko na muda tumuangalie, alafu nikuambie tukiendelea tafadhali. Yes.
Na sasa daktari, hizo vitu zote zenye Baba Evans, Penina wanasema walikuwa wanajua. Unajua wamekosea ndio daktari. Sasa sijui juu inakaa maybe labda unataka kuenda kushughulikia watu wengi. Tutawacha hivyo daktari?
Oscar, nimekuambia niko hapa.
Ndio.
Na kuna mtu lazima, hata mimi siwezi toka niende. Hiyo ni jambo mbaya nikitoka niende tu. Sawa sawa. Lazima kama mwalimu akipata mtoto kwa makosa, kwa sababu mtoto amedanganya kidogo, lazima mtoto apigwe kiboko, aulizwe mbona ulifanya hii 1 2 3, si ndio? Na Evans pia ametaja mambo ingine ya documents, tunataka tukalie hiyo chini.